Wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama baad. Baada ya kumshukuru Allah, ziada ya rahma zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni leo, tuna jambo mahususi kwa kata yetu ya Manzese ambaye atalizungumzia shehe wetu wa kata, ambaye mimi ninayozungumza naitwa Mwalimu Hamis Kobero na ndiyo msemaji wa baraza hili la BAKWATA kata ya Manzese. Ila tuna jambo letu mahususi ambao shekhe atalizungumzia. Mimi nimkaribishe shekhe ili aweze kulizungumza. Karibu shekhe wetu wa kata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoanza kuzungumza msemaji wetu kwamba sisi katika sehemu yetu ya Manzese au katika kata yetu ya Manzese tuna jambo adhimu, jambo ambalo kusudia kulifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani huu. Jambo hilo ni jambo la mashindano ya Qur'ani kwa vijana wetu ambao wa madarisi katika madrasa ambazo ziliopo katika kata hii ya Manzese. Lakini pia tuna jambo lingine ambalo la kufuturisha ambaye naye tutalifanya pia kwa pamoja, na hayo yote tumekusudia kuyafanya katika kiwanja au katika eneo, katika viwanja vya shule ya Ukombozi ambalo tumeamua sisi kulifanya hilo kutokana na vile ambavyo maagizo tuliokuwa tumeyapata kutoka katika kitabu chetu kitukufu, lakini pia na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagiza kusema katika maneno yake mazuri, nawiru manazilakum bisalati wa qira'atul Qur'an, na walisheni majumba yenu kwa kusoma Qur'an, lakini pia kwa kuswali, kwa kufanya ibada. Kwa hiyo sisi tumeamua kulinawirisha mji wetu huu au kata yetu hii ya Manzese kwa kufanya mashindano haya ya Qur'ani, lakini pia kunawirisha kwa kufanya ibada hii ya kufuturu. Kwa hivyo haya ndiyo yametufanya sisi tulifanye hayo. Kwa hivyo niseme tu kwamba namuomba Mwenyezi Mungu atufanikishe hayo. Juzu ambazo tumeandaa ni juzu 1, juzu 3 na juzu 5. Na hii baada ya kuona namna gani tuziweke juzu hizo ili kusudi vijana wetu angalau hawa wa chini nao waweze kuhamasika na jambo hili la mashindano haya ya Qur'ani au kusoma Qur'ani.
Zawadi ambazo mmeandaa na mnategemea kuwa mgeni rasmi atakuwa nani katika mashindano yenu?
Zawadi ambayo tumeandaa kama kawaida inavyokuwa mashindano haya ya Qur'ani, tumeandalia zawadi mbalimbali ikiwemo misahafu, pia ikiwemo fedha taslim. Hizi ndio tumeona kwanza tuzitangulize kwa sababu tumeona ndio kitu kizuri cha kuwapa kipaumbele hawa vijana wetu na kuwahamasisha. Na tumekusudia kufanya hivi kuleta mwendelezo wa jambo hili, kwa sababu tunaliona ndio litakuwa limewaweka vizuri vijana wetu, hata pia kuhamasisha hata wazazi na kuweza kulipenda jambo hili katika mazingira kama haya.
Yaani ni mashindano ya ngapi tokea mwanze?
Haya mashindano tunaweza tukasema ni mara ya pili tunafanya. Tulifanya mara ya kwanza mwaka jana katika utaratibu wa kuyazindua. Tukaonelea kwamba mwaka huu sasa tuje tuyafanye rasmi. Kwa hivyo kiufupi, hii ni mara ya pili kuyafanya katika kata yetu hii ya Manzese.
Mgeni rasmi ni nani?
Mgeni rasmi atakuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Mkuu wa wilaya ya Ubungo ndo atakuwa mgeni rasmi, lakini pia akiambatana na mashehe wetu akiwemo shehe wa mkoa tunatarajia afike, lakini pia na shehe wa wilaya yetu ya Ubungo pia tutakuwa naye katika jambo letu hilo.
Mashindano yatakuwa tarehe
Ndugu waandishi wa habari, tumemsikia shekhe wetu wa kata akisema maandalizi haya ya mashindano ya Qur'ani ambayo yako mwishoni yanatarajiwa kufanyika Tarehe 15 siku ya Jumamosi sawa na mwezi 24 katika viwanja vya shule ya msingi ya Ukombozi. Waandishi wa habari, awali tumemsikia Sheikh wa kata namna alivyotoa maelekezo kuelekea kwenye mashindano ya Qur'ani, lakini mashindano ya Qur'ani ya baraza la kata ya Manzese imeshirikiana na JUAKITA ambao wao wako kata hii ya Manzese wakina mama. Tunaye mwenyekiti wa JUAKITA Ukti Hamisa, naye ana la kwake la kusema kupitia mashindano ya Qur'ani. Karibu mwenyekiti.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi shahara ramadhana unzila fihi alquran. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika siku ya leo, na kama mlivyokuwa mmemsikia shekhe wetu wa kata ya Manzese kuwa tumeandaa mashindano ya Qur'ani ndani ya kata yetu ya Manzese. Mashindano haya mashallah, alhamdulillah, wameandaa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata ya Manzese tukishirikiana na sisi wamama wa JUAKITA pamoja na walimu wa madrasa wa kata ya Manzese. Binafsi mimi mwenyekiti pamoja na wenzangu JUAKITA nina furaha kubwa sana kwa ushirikiano huu wa pamoja wa kuandaa mashindano yetu haya. Kwanza yalianza uzinduzi tu mwaka jana. Madrasa zilizoshiriki zilikuwa chache na haukuwa na mwamko mkubwa. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Manzese yetu kwa kufanyia kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Wana Manzese tumejitambua. Tukakaa kwa pamoja na kuliandaa jambo letu hili. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kwa tena kwa sisi wenyewe na wala hatujapata mfadhili. Umoja wa walimu wa madrasa wenyewe wamechanga, wamama wa JUAKITA pamoja na baraza, ili kupata zawadi japokuwa kwa uchache kuwapa watoto wetu, na walilahi alhamdu tumeshaanza kwenda vizuri na zoezi limeanza kuwa liko vizuri. Na tunatarajia katika mashindano haya mgeni rasmi wa haya mashindano atakuwa mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, na akiongozana na shekhe wetu wa wilaya ya Ubungo, waje katika kata yetu tuzungumzie maadili, na haswa kipindi hiki cha mmomonyoko wa maadili. Tukae kwa pamoja tuzungumzie na tushirikiane nini tufanye, kwa sababu huu umoja wa kata ya Manzese, BAKWATA, JUAKITA pamoja na walimu wa madrasa wameona tushirikiane kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu kuna maadili, na umma usiokuwa na maadili taifa lake haliwezi kuwa liko vizuri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema afdhalu ibadati ummati qiraatul Qur'ani, umma ibada iliyokuwa iko bora kwa umma wangu ni kusoma Qur'ani. Kwa hiyo yeyote mwenye kusoma Qur'ani na akafuata yaliyomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, huo umma unakuwa umefanikiwa. Na sisi kwa pamoja na Manzese tumeliona hilo, ndio maana tukakaa kwa pamoja tukaona tukinyanyue tusome kitabu chetu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mara yetu ya kwanza katika mjumuiko kama huo. Kwa hiyo mimi mwenyekiti wa JUAKITA nina furaha kubwa na ninamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ili jambo liwe endelevu na liendelee kuwa zuri lenye tija na kuweza kutengeneza vijana wenye maadili na kumpa wepesi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kulisimamia na kuliongoza taifa hili. Mwenyezi Mungu ampe hekima, ampe ulinzi kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Wabillahi taufiki wa hadha salam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.